Simama kutoa shukrani zangu kwenu nyote ambao mmeitikia mwaliko huu. Nasema Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Ndugu zangu, ni kawaida yetu Waislamu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani kualikana katika iftari, na mimi nimeona niendeleze utamaduni huo kwa kufanya shughuli hizi za iftari kwa kimikoa. Kwa hivyo natambua kwamba mliopo hapa ni sehemu tu ya watu wengi wa mkoa huu, lakini tumekuja kwa uwakilishi. Kwa hivyo nakushukuruni sana, asanteni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Hafla hiyo ya futari iliyoandaliwa na Alhaji Dr. Mwinyi kwa ajili ya wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja imefanyika katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein uliopo katika kampasi ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA Tunguu, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, ambayo ilihudhuriwa na viongozi wa serikali, dini, vyama vya siasa pamoja na wananchi wa mkoa huo. Akitoa shukurani zake kwa wananchi waliohudhuria futari hiyo, Alhaji Dr. Mwinyi amesisitiza haja ya kuendeleza amani.
Nimalizie kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote, atukubalie saumu zetu, atufutie madhambi yetu, na atujalie nchi yetu iendelee katika hali ya amani tuliyokuwa nayo, na tupate mafanikio makubwa ya kimaendeleo ndani ya nchi yetu.
Wakati huo huo, naye mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi kwa upande wake ameungana na viongozi wanawake wa kitaifa pamoja na wananchi wa mkoa huo wa Kusini Unguja katika futari hiyo maalum aliyoiandaa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika ukumbi huo.
Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.